Wapendwa, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina tunaitwa Mama Mangaza, mama kiongozi wa kanisa hili la 5e CELPA Salem. Niko mama na bibi ya mume mmoja tu, lakini na watoto wengi, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Sifa zimurudilie Bwana. Shukrani yangu pia inaenda kwa Mungu ambaye ametujalia neema asubuhi ya leo kuwa mbele zenu, na tunasema jina la Bwana na libarikiwe. Na mbele tuingie katika somo yetu ya asubuhi ya leo, tutaomba Mungu. Mungu Baba wetu, tuna moyo wa shukrani na moyo wa asante mbele zako, kujaliwa neema wala kuongezewa siku ya leo katika maisha yetu, na zaidi kupata muda na wakati ya kusimama mbele ya wapendwa na watakatifu wako. Maombi yangu ni kwamba Mungu nitumie, nijalie neema kuwa jibu ya maulizo ya huyu mama, ya huyu baba. Neno ambayo itakatoka kinywani mwangu ifanye kazi katika maisha ya huyu baba, ya huyu mama, ya huyu kijana, ya huyu mtoto ambaye anayenisikia. Neema yako ionekane ndani yao na ujizirishe tena kitofauti kupitia jana na juzi. Mungu, ninakuomba ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru hivyo. Amen. Kama vile tulisema, tunashukuru Mungu kwa neema yake juu yetu. Asubuhi ya leo tutasema neno ambayo ina kichwa inayosemekana ndani ya Hosea 4:6. Na hii neno inasema hivi: watu wangu wameangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wangu wameangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Wapenda, nilipo tafakari juu ya hii neno, nilikutana ninaona kama mdunia muna hatari nyingi. Dunia ambayo tunaishi ndani iko na hatari, na kunakuwa hali moja ya kutokuwa na uhakika, c'est-à-dire kuko danger na kuko incertitude, na hiyo inatia hali moya katika ulimwengu. Nyinyi wenyewe mko washuhuda, tunapofuata maradio, tunapofuata television, tunapoingia ma réseaux sociaux, tunaingia mu mitandao mbalimbali ambayo inatupatia information, tunakutana kama danger, c'est-à-dire hatari inakuwa kitu ambayo inaingia katika maisha yetu, inajiingiza katika maisha yetu ya kila siku, ile hatari ambayo inaonekana ulimwenguni. Na utanyambia jua nini nasema hivi? Ndiyo, kwani tunapofuata maradio na television tunakutana iwe Amerika, iwe Asie, iwe Oceania, iwe Afrika, iwe fasi yote, utakutana kuko mambo fulani fulani ambayo inasemekana kila siku kwa radio, inasemekana kila siku kwa television. Amerika unasikia ilipita hivi, Etats-Unis unasikia hivi, ni France, ni wapi, ni Italy, fasi yote mambo inaonekana kama hatari iko. Na hizo hatari ambao tunazikutana ni kama mfano catastrophe naturelle. Unakuta hiyo habari ziko fasi yote. Wende Amerika utakuta catastrophe naturelle, wende Asia unaikuta. Jana ilikuwa hapa kwetu ku Kongo, ukafika Uvira leo utashangaa mwingine imefanana matope. Juu ya nini? Catastrophe naturelle ilifika ile mahali. Tunakuta habari nyingine njo réchauffement climatique, hiyo nayo ni hatari, lakini tunaishi na hii inaingia katika maisha yetu. Hii habari ya hatari ni inaingia pourquoi? Parce que tunaishi nayo. Hii réchauffement climatique iko hatari, mais katika dunia tunaishi nayo. Tunakuta habari yenye nasema maattentat, ni kila siku nakuta fasi yote banasema juu ya attentat, juu ya ba terroriste. Fasi yote unakuta hii habari inasemekana. Unakuta habari ya injustice, uzalimu, haki haiko tena mdunia, ni injustice njo inarenye na inaharibisha, inakuwa hatari kudunia. Tunakuta habari yenye nasema vita, Sisi watu wa Nord Kivu tunaishi sana habari ya vita. Kila siku ni vita, tunazaa watoto ndani ya vita, wanakomala ndani ya vita. Inakuwa habari ambayo hatari ambayo tunaishi nayo, inafanya partie mu maisha yetu ya kila siku. Tunakuta habari ambayo inasemekana njo wizi. Hapa Goma tuko washauri, kila siku tuko tunasikia gari ilisimama ya fuso ikashusha watu 40, bakaingia munyumba bakabeba bitu yote, mara wanaachia mwenye nyumba uzima, mara wanaua ule mtu. Hii inakuwa hatari. Tunakuta habari ambayo inasemekana inaitwa meurtre, mauaji. Huku Beni huku banachinja mtu anafanana saa mbuzi, unachinjwa, unatiliwa msahani, mgulu yake fasi, mkono yake fasi na maini. Hii yote inaonekana ni hatari ambayo inaingia mu maisha ya mtu ndani ya ulimwengu. Tunakuta njaa, njaa inatawala. Tunakuta habari njo dégradation de mœurs, inasemekana Mswahili uharibifu wa hali, tabia zetu zimeharibika. Wanaume anaoa mwanaume mwingine, mwanamke anaoa mwanamke mwingine. Baba anapenda msika yake na anamfanya kuwa bibi, mama anapenda kiana wake na anamfanya kuwa bwana. Mambo kaza wa kaza inaonesha dégradation ya mœurs mu dunia ambayo tunaishi. Na leo tuko naishi habari inaitiwa pandémie COVID-19. Nani aione namna imefanya rage? Inakuwa hatari mu société, inakuwa hatari mu famille, inakuwa hatari mu nchi, inakuwa hatari hata mkanisa. Na katika haya yote tunapohesabia haya mambo fulani fulani ambayo ninatoka kutaja, nakutana kama ignorance ya mwanadamu iko cause. Juu mwanadamu hajui, hana maarifa ndani yake, inaacha haya mambo yote inasababishwa. Na tunaangalia katika hiyo hali yote, tunakuta hii ubaya ambayo imejaa ulimwengu, ubaya ambayo inachipuka, inatembea, inaishi, tunakuwa tunaishi nayo, iko kusudi. Chanjo ya hizo ubaya zote ni nini? Manque ya connaissance ya mwanadamu. Wakati mwanadamu amjue Mungu, anaishi kama nyama. Wakati mwanadamu hamjue Mungu, anaishi kama nyama, kwani hamuogope Mungu, hajali Mungu, akili na mawazo yake inamtuma kufanya mambo ambayo anataka, na hiyo inakuwa chanjo ya ubaya. Tutaona hata wakati wa kale habari ziko nyingi za ubaya zilifika mudunia, zilifika mainchi fulani, zilifika mavile fulani, muwatu fulani. Chanjo ilikuwa nini? Manque ya connaissance ya Mungu. Na hiyo ikaweka huru kufanya mambo kama wanavyotaka, wakaishi zambi, wakavala zambi, wakakula zambi, wakatembelea muzambi, na hiyo ikachukiza Mungu. Na katika hiyo habari tutaenda soma Osée 4 1 mpaka 3. Tunasoma katika jina la Yesu. Lisikieni neno la Bwana, enyi wana wa Israeli. Kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini na uruka mpaka na damu hugusana na damu. Kwa ajili ya hiyo nchi itaomboleza na kila mtu akaaye ndani yake atazoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani na msamaki wa baharini pia wataondolewa. Bwana asifiwe. Hii ni neno la Mungu. Hapa ni habari ya wana wa Israeli. Mungu mwenyewe akajifunua kwa mtumishi wake Hosea, akamuonesha namna taifa ya Israeli namna inaishi. Ndani yao hakuna kweli, ndani yao tena hakuna fadhili, ndani yao hakuna connaissance ya Mungu. Na hiyo ikasababisha waishi maisha ya kawaida. Walisema uongo, waliiba, Walizini, waliua, walifanya mambo mabaya kaza wa kaza, na hiyo ikamnukia Mungu, ikamkasirisha Mungu, na Mungu akasema kwa ajili ya hiyo. Tukasoma hapa chini kutrua, neno ya Mungu inasema hivi: kwa ajili ya hiyo nchi itaomboleza. Wapendwa, kumbi kilio, nchi mzima inaweza kuomboleza juu ya manque ya connaissance ya watu kwa Mungu. Nchi mzima inaweza lia na nyama na samaki na ndege zinaweza kuzoofika, zinakufa juu ya nini? Watu walikosa kumjua Mungu, na hiyo ikaonekana hatari. Mungu akakasirika, Mungu akasikia mbaya, akakutana mtumishi wake Hosea na kumwambia, ona hali ambao wana wa Israeli wanaishi, hakuna kweli ndani yao, hakuna fadhili, hakuna woga wangu ndani yao, wanaishi kama wanyama. Bwana tusaidie sana. Na hiyo habari inatisha. Kumbe watu wengi waliangamia zamani, haiko juu masiku zabo za maisha zilifika, haiko juu ni aksida, lakini ni Mungu aliruhusu habari zile ziwafikie juu ya ubaya, juu ya makosa, juu ya manque ya connaissance ambao mwanadamu alikosa mbele za Mungu aliyemuumba. Tukaenda tu kule kwa habari zile zile za kale, tutakuta habari ya Noa. Noa ilikuwa nini? Ilikuwa ni zambi, makosa, ubaya iliingia ndani ya watu, wakakosea Mungu, wakamwacha Mungu, wakafanya zambi za kila namna, na hiyo zambi ikanuka tena mbele za Mungu, na Mungu akakasirika. Alipokasirika, Noa akapata kibali machoni mwa Mungu. Mungu akamwambia, jenga safina. Ile safina ilitafuta kusema nini? Ni namna ya kuponyesha wale ambao wanamjua Mungu wasiangamie pamoja na waovu. Na Noa akapata neema na jamaa yake, na pia nyama zikapata neema, ndege zikapata neema, hata samaki zikapata neema na vidudu, lakini watu ambao waliumbwa kwa mfano wa Mungu wakaangamia. Juu ya nini? Manque de connaissance ya Mungu ndani ya mwanadamu inaacha mambo inaharibika. Na maji ilipoingia watu waliangamia, safina ilifungwa. Walimuona zamani Noa kama ni fou, huyu mzee anakuwa fou, kumbe mzee alipata neema ya Mungu juu ya maisha yake, na aliwaambia wakamdharau. Na alipoingia ikafungana, hakuna mtu aliingia tena, watu wakaangamia. Wapenda, kuto kumjua Mungu inasababisha mambo mingi sana maisha ya wanadamu. Tukaona tena habari ya Lot, ni hivyo hivyo, zambi ilinuka ikachafua hata Sodoma na Gomora, ikamchukiza Mungu na kiasi Mungu anajuta kwa nini aliumba mwanadamu. Kwa nini mie Mungu niliumba mwanadamu? Juu ya zambi. Mwanadamu alifanya makosa, hajue Mungu, olia muamini Mungu wake, amtumikie Mungu wake, abakie mwaminifu kwa Mungu, akajilivre kwa mambo ingine. Zambi ikawatawala, ubaya ukaingia, makosa ikajenga ndani yao na ikamkasirisha Mungu. Na Mungu akakuja, neema ikamfikia tu Lot na jamaa yake, lakini watu wote wakaangamia kwa moto. Wapenda, inaonekana ya kwamba manque ya connaissance ya Mungu maisha ya mtu c'est un danger. Iko danger kumkuto kumjua Mungu mu maisha. Kuto kumjua Mungu ni danger non seulement pour la personne mwenyewe, lakini juu ya jamaa mzima, juu ya kanisa ambao unashiriki, juu ya nchi ambayo unaishi amo, juu ya mwingine ambao unaishi, iko danger manque ya connaissance ya Mungu. Ulizo wangu sasa mwa hii habari, kama hii habari ina concerne wale wakale, njo tunatosha mifano mbalimbali ambayo iko ndani ya Biblia. Leo hizo habari haziko. Ninafikiri mahali ulipo unanijibia ndiyo ziko. Kwa nini ziko? Leo hatuone wa baba kupenda watoto wao. Leo hatusikie wa mama kupenda watoto wao. Leo hatusikie homosexuality mudunia. Kanisa zinabariki ndoa ya mwanaume na mwanaume. Leo hatuone kanisa inabariki ndoa ya mwanamke na mwanamke. Leo hatuone mambo yenye tuko tunaona tofauti, ng'ombe na oa mtu, ng'ombe mtu anaioa. Habari zinaingia za mubaya.
Oro ukienda kukuvumbua chanjo ya Mungu kukasirika, miongoni mwa hiyo maneno kuna habari za homosexuality ambayo watu walipendana mume kwa mume, mke kwa mke, na Mungu akakasirika mwayo, nayo akaangamiza. Na leo kumbi ni hatari kwetu. Na ndio maana mtumishi Paulo anatushauria kwa neno lake. Kwa hiyo neno tutasoma kwa Efeso sura 4 mstari wa 17 mpaka 18. Bwana asifiwe. Tunasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: basi nasema neno hii tena nawashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa moyo wa mioyo yao. Hii ni neno la Mungu ambayo Paulo anashauria watu wa Mungu. Jana tulikuwa kama wale wapagani, lakini neema ya Mungu inaferke leo tunaitwa Wakristo. Ndio maana Paulo anashauria, anasema kwa neno la Mungu, anasema hivi: tusingelifanana kama wale watu, tusingeenenda kama mataifa wenye wanaenenda ovyo ovyo, pasipo kuogopa Mungu, pasipo kutii Mungu, pasipo kumheshimu Mungu. Mpagani anaishi kama nyama. Ndani yake jua anakosa connaissance ya Mungu, jua anakosa woga wa Mungu ndani yake. Anafanya vitu kama vile akili yake inavyomtuma. Anaishi vile uzuri wa mwili wake unamtuma. Anaishi vile pesa zake zinamtuma. Anaishi vile tamaa za mwili zake zinamtuma. Na njoo hapa Mtume Paulo anasema tusienende kama wao. Tusienende kama wao, kwani wako wa ignorant. Ni wiko na manque ya connaissance ndani yao, na ndani yao kuko giza. Esprit yayo muko giza juu hawajue maisha ya Mungu. Ndani yao hamuna nature ya Mungu. La nature ya Mungu ni nini? Nature ya Mungu ni sainteté. Nature ya Mungu ni amour. Nature ya Mungu ni vérité. Mtu mwenye hana haya mambo ndani yake, hana kweli, hana utakaso, hana upendo, haiko mtu wa Mungu. Huyu ni mtumwa wa shetani. Na ndio maana mtumishi Paulo anatushauria na kusema tusienende kama wao, kwani wanaishi katika ignorance na incrédulité yao. Hiyo incrédulité na ignorance yao inawatuma kufanya maisha, kufanya vitu zambi za kila namna, bila mesure, bila woga na bila kuogopa kitu. Ndio Mtume Paulo anatushauria. Wapendwa, neno la Mungu linatuambia anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sio yeye tena anaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yake. Ulizo ninataka uliza mahali ulipo mpendwa, ujiswali hii ulizo: nani ambaye anakuwa ndani yako? Ni Kristo au haiko Kristo? Na wakati kama Kristo anaishi ndani yako, ninasema Mungu akubariki. Na ikiwa Mungu aishi ndani yako, ujiulize nani anaishi ndani yako? Kama haiko Mungu, ndio kusema ni shetani anakuwa ndani yako. Na kama ni shetani anaishi ndani yako, ujue ungali mpagani. Kwani neno la Mungu linatuambia ku Jean 7:17 ya kwamba, inatuambia mu Jean 7:17 ya kwamba nul ne peut vivre dans le péché et connaître Dieu. Hakuna mtu anaweza kuishi ndani ya dhambi na ajitapie ya kwamba mimi namjua Mungu. La, unadanganya. Hakuna. Hautakuwa na washefu wawili. Ndio Biblia inasema kama ni shetani ni shetani, na kama ni Mungu ni Mungu. Pusiko ukajikutana na washefu wawili, utakutana unashindwa kuservir umoja, na mara utashindwa kurealize mapromesse au madroit zote au madevoir zenye ulipasha kufanya. Ndio ulizo na kuya kwako. Ndani yako kuna nani?
Juu Biblia inatuambia magharibi ya leo na kusema ya kwamba hakuna yule anaweza kusema anaishi ndani ya zambi, anazini, anasema bongo, anakunya pombe, anavuta tumbako, anavuta bangi, anafanya homosexualite, anatakia wengine mateso. Yeye njo mwenye kidnapper wa kumaliza watu kumungini, yeye njo wa matendo yote mabaya, wa voleur mais armé una faire partir, kisha ujitape ya kwamba we unamjua Mungu. Neno la Mungu inasema hapana. Najua umjue Mungu. Unajua nini yenye naacha, yenye nasababisha usimjue Mungu? Ni juu uko ignorant, haumjue Mungu. Tu as la manque de connaissance ndani yako ya Mungu. Hiyo manque ya connaissance ya Mungu ndani yako inasababisha uishi maisha kama vile unavyotaka, inasababisha ukunye pombe kama vile unavyotaka, inasababisha ufanye uzinzi wa kila namna, utembee na imbwa, utembee na ng'ombe, utembee hata na kuku, hata na pusi. Hiyo yenyewe inasababisha ni manque ya connaissance ya Mungu ndani yako. Hii njo inasababisha ukuwe mtu wa hali yote, ukeshe mumanganda, uende kukonfinima, wewe uko confine kwa mbaraka. Ni nini? Ni juu unakosa connaissance ndani yako. Et c'est très dangereux, wapendwa. Juu manque ya connaissance ilisababisha watu wakale wakaangamia. Na ninawoga hata leo, eske haiko manque ya connaissance enye watu wamefikia leo kiwango ambayo tunakaa, kanisa inafungwa, hii vitu vyote vinafungiwa, masomo hakuna kitu kenye kinatumikiwa, tuko bloqué. Mhubiri mwana anasema Seigneur anamete pause, Mungu anatia pause. Haiko Mungu, matendo yetu sie inaacha pause ya Mungu iingie. Kwani Mungu anajikutana hana nafasi kumioyo, hana nafasi mu maisha ya wanadamu, hana nafasi mu majamaa, mu masomo hana nafasi. Na hiyo inaleta hatari. Sasa kama wewe una Mungu ndani yako, uko na nani? Mungu anakupenda mpendo. Kama Yesu alikufa kumsalaba, kama Yesu alitoa uhai, kama Yesu alisulubiwa, ni kwa ajili yako na ajili yangu. Na kusudi lake ni kwamba leo hii asubuhi ya leo ninaponena, uamue utoke mwile ignorance yenye ambayo inakutuma manjia zote za mbaya, utoke mwile tabia, mwile hali ambayo unabakiana unaona ya kwamba ni ya mzuri lakini haiko ya mzuri. Kwani kazi ya zambi ni kuua. Zambi haiete mtu katika maisha, zambi inapeleka mtu katika mauti. Na kama ukakazilia kubakia katika zambi utaangamia. Lakini asubuhi ya leo neema iko juu yako, neema iko mpendwa. Na Yesu anasema ukisema tu pale ndio, tayari atafanya makao ndani yako. Neema iko. Acha ile njia ambayo uko unaifanya, acha ule mama ambao unamwendea kila siku na uko na bibi kunyumba, acha ule kaka ambao unamsumbela ako ni mtoto mdogo. Acha, acha, acha. Ukiacha umurudilie Yesu. Ni decision tu. Ukiamua mahali ulipo na Mungu atakusikia. Na ikiwa una haja ya msaada, kanisa iko wazi kila siku na mchungaji iko hapo. Kanisa ya 5e CELPA Salem iko en face na Isiji. Bwana anakupenda. Na katika hiyo ninataka kuomba kwa kumaliza, na nikikwambia ya kwamba rafiki, udeside, toka mahali ulipo, kwani haiko kaa ya Mungu njo kwenye uko wako, uko mkaa ya shetani. Na ndio maana Paulo anasema tusienende tena kama wao. Seke wale wangali wanaenenda vile ni wapagani. Mtu wa Mungu haendake tena vile. Mtu wa Mungu haendake tena na sumbela sumbela kwa maisha ya zambi. Ishakuwa demode, iko habari ya zamani yenye kwa laini. Leo ni wokovu, ni wasilimu njo watu wa Mungu, wajinga njo watu wa shetani. Unaendelea kubakia mjinga au utaamua kuwa msilimu na umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi? Na ikiwa unaamini Yesu mahali ulipo, ufunge macho yako na tuombe pamoja, kusudi Mungu ambaye alituma neno hii asubuhi ya leo kwa ajili yako akukutane mahali ulipo na abadilishe maisha yako, na zaidi ya kuandike katika kitabu cha uzima. Basi tutaomba Mungu. Mungu Baba yetu, asubuhi ya leo tuna moyo tena wa shukrani mbele zako tunaposikia neno hili ambayo uliandaa kwa ajili ya watoto wako.
Mahali huyu baba, huyu mama, huyu kaka, huyu kijana iko, amesikia hii neno na ameamua na kusema ameacha njia za jana, anafata njia ya leo, ni kukuamini wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. E Mungu mzuri na Mungu mwema, ninakusihi Bwana umuguse mahali alipo, umusamee kwa yote aliyofanya, kwani aliyafanya katika ujinga, aliyafanya katika ignorance, aliyafanya juu alimanke connaissance ndani yake. Na ndiyo maana ninamuombea Bwana, rehema yako ionekane juu yake, umusamee, umurehemu, umubadilishe, umugeuze, umuumbe upya, na pia Yesu andike jina lake katika kitabu cha uzima. Asante Mungu, kwani uko mwaminifu. Maneno yako inasema mwenye kutubu dhambi na kuiacha anasamehewa na hatasabiliwa tena makosa. Ninaamini huyu kaka, huyu ndugu mahali alipo, Mungu haumsabie tena makosa, bali unamfanya kuwa mwana miongoni mwa wana wengine na unaandika jina lake katika kitabu cha uzima. Usifiwe Bwana, usifiwe Mwokozi, wewe ambao ulitayarisha hii neno asubuhi ya leo kwa ajili ya wapendwa. Usifiwe Mungu, wewe ambaye umenitumikisha mie mtumishi mdogo. Sifa zina wewe, heshima na utukufu ni katika jina lako tunaomba na kushukuru hivyo. Amen. Asante mpendwa kwa hatua ambayo umefanya, na ikiwa kama vile nilisema mbele unatarajia msaada fulani kutoka watumishi wa Mungu, mchungaji wetu yuko hapa 5e CELPA Salem, karibu utamuona tumoma, utamkutana pale na utazungumza naye. Na tunataka maliza ibada yetu, na katika kumaliza ninakubariki mahali ulipo. Naomba neema ya Mungu iwe pamoja nawe wewe ambao unanisikia. Naomba baraka za Mungu ziambatane na wewe na jamaa yako. Naomba mbingu ifungue neema kwa ajili yako zaidi, ikuepargne na hiyo hewa mbaya ya COVID-19 ambayo inazunguka. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, Mungu akuangazie nuru yake, Mungu awe pamoja nawe. Amen.